Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema. Twasema jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kwa hivyo tuende moja kwa moja tulipokee neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende moja kwa moja tulipate ama tulipokee neno lake Mwenyezi Mungu ili ametuandalia kupitia kwa Roho wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaomba tukaweze kuenenda kwa hali ya kusoma, naye Roho wa Bwana atusaidie. Kichwa chake ikiwa ni uthabiti wa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Uthabiti wa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma kitabu hicho cha Isaia 41. Nitasoma kitabu cha 41, kitabu cha Isaia kuanzia mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, lakini wewe Israeli. Amen. Kitabu hicho cha Isaia 41, kitabu cha Isaia 41 mlango ule wa 10, mstari wa 10. Sorry. Kitabu cha Isaia 41 mstari wa 10. Amen. Na nitaanzia wa 8. Lakini wewe, he Israeli, mtumishi wangu, Yakobo niliyemchagua, nyinyi wazawa wa Ibrahimu rafiki yangu. Mstari wa 9, nilikuchukua toka miisho ya dunia, nilikuita kutoka pembe zake mbali, nilisema wewe ni mtumishi wangu. Amen. Nimekuchagua wala sikukukataa. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Hivyo usiongope, maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Na Bwana abariki neno lake. Amen. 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 Bwana asifiwe. Hakika ni neno la kutuimarisha katika imani, ama ya kuthibitisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ya kuimarisha, ya kutuimarisha sisi wana wa Mungu, wale tuliokoka, wana wa Israeli katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waweza okoka na pasipo imani iliyo katika uthabiti wake waweza kuwa wajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma neno linasema ya kwamba na Bwana akasema aabudiwe na nguvu zetu zote na kwa imani yetu yote na pasipo kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tumesikia vyema neno likituambia, lakini ewe Israeli mtumishi wangu. Israeli ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe he Israeli mtumishi wangu, Yakobo, nilikuchagua nyinyi wazawa Ibrahimu rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nithibitishe imani yako ya kwamba wewe ndiwe Israeli. Ile neno linasema wewe ndiwe ule Israeli, neno linanena. Bwana Yesu asifiwe. Nayo neno inasema namna gani? Hewe Israeli, wewe ndiwe. Bwana Yesu asifiwe, aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nieleweke. Nataka watu waweke mawazo hapa. Nataka uache business nyingine yoyote. Wacha kile kinaungua kiungue tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema, hewe Israeli, wewe ndiwe niliyekuchagua, tena wewe ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kitamuka bishop? Umesikia kitamuka reverend? Umesikia kitamuka pastor? Umesikia kitamuka nabii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno limesemaje? Ewe Israeli mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndiwe Israeli sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ule aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu kutoka katika uzao wa rafiki yake Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu nataka niweke ndani yako leo katika uthabiti wa imani yako, ujue ya kwamba wewe ndiwe Israeli, wewe ndiwe mtumishi. Kila mmoja mahali hapa neno imemuita mtumishi, neno imemuita Israeli. Sio mchungaji peke yake, sio bishop peke yake, sio watumishi.
Wale waliye na majina peke yao, lakini sisi zote, ewe Israeli, nilikuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo fupi tu, nilikuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuchagua ni nani? Ni Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo alikuchagua ufanye nini? Umuishie, umtumikie, umwabudu, umtolee nguvu zako, umpe imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema katika vitu vyote zile tumepewa na Bwana, ni lazima tumpe Bwana, ni lazima tumrudishie Bwana sehemu ya 10 ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapohubiri kuhusu sehemu ya 10, huwa tunasahau ya kwamba kuna ribuko iliye hai ndani yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ribuko kubwa ama ile Bwana analihitaji zaidi kutoka kwako ni nguvu zako, ni imani yako, ni hatua ya imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa mara mingi huwa tunahubiriwa ni ya kwamba fungu la 10 tu, ni ya kwamba sadaka zako, ni ya kwamba matoleo yako, lakini nataka nikuambie neno linasema ya kwamba ewe Israeli uliyechaguliwa, wewe ndiwe Bwana anakuhitaji katika sehemu yake ya 10. Na sehemu ya kwanza ni nguvu zako, ni kujitoa kwako, si kwa ajili ya pesa peke yake, kutoa imani yako, kutoa nguvu zako, kwa sababu yeye anasema tumtolee sehemu ya 10 katika chochote kile ametupea. Bwana Yesu asifiwe. Je, leo amekupea nguvu kando na fedha, kando na mali, kando na vitu vyote, amekupea uzima, amekupea uhai, umemtolea ndani ya ule uzima sehemu ya 10 ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hutoa jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kweli ni kwa haki, utaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifundishe kanisa, ribuko la Mwenyezi Mungu si kwa vitu vya udhamana wa dunia hii, hata ni katika vitu vya rohoni, hata ni katika vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sehemu ya 10 ile Mwenyezi Mungu anahitaji sio fedha zako tu, sio mali yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikuchagua wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba ili tumuishie, ili tumwabudu, ili tumuinue, kwa sababu lengo lake ni tumuinue sisi. Mwanadamu hana jambo lingine lolote anaweza kutoa likamfurahisha Mungu kama kumuinua na kumwabudu katika sifa na katika maabudio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno likasema, hewe Israeli, mtumishi wangu Yakobo niliyemchagua, ninyi wazao wa Abrahamu rafiki yangu, ni nyinyi sasa mliyechaguliwa. Na waliyechaguliwa ni lazima watembee na Bwana, ni lazima watende mausio na haki ya Bwana. Kwa hivyo jiangalie saa hii na wakati huu, tangu ibada ianze, umetoa sehemu gani kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hilo ndilo imani sasa. Tangu tuanze umekuwa kwa maombi. Mwenyezi Mungu, nijalie, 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 nitendee, nijalie. Lakini wewe katika ibada hii umempa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuchagua wewe ili umuishie, ili umwabudu, ili umtolee, na sio mali peke yake, kwa nguvu zako na kwa imani yako. Amen. Nilikuchukua toka miisho ya dunia, nilikuita toka pembe zake za mbali, nilisema wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakukataa. Amen. Alikuchukua kutoka kwa ujambazi, alikuita kutoka kwa uzinzi, alikuita kutoka kwa ulevi, kutoka kwa miungu ya kwenyu, kutoka kwa hali ya dunia hii, kutoka kwa dhambi. Akasema wewe ni mtumishi wake na hata kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa ninashangaa ikiwa tuna ahadi kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasumbukana? Kwa nini tunalialia? Kwa nini tunaongopa? Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua ya kwamba mwanzo, kabla akuite, kabla Katika imani hii ulikuwa muovu, alikutoa huko kwa miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miisho ya dunia ni nini? Ni mahali ulikuwa kwa dhambi, ule ubali ulikuwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mahali hapa hatukujua ya kwamba siku moja tunaweza kukubalika. Kwa sababu ya ubali ule tulitolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya umbali ule tuliondolewa ndani. Alituita, alituokoa kutoka miisho ya dunia, akaniita kutoka Ukambani nikiwa ndani ya giza, nikiwa ndani ya dhambi. Akakuita kutoka Western ukiwa ndani ya giza, ukiwa ndani ya dhambi. Akaita Masai akiwa kule kwao, akaita Mkikuyu, akaita Mmeru, akaita Wajaluo kutoka ule umbali, kila mmoja kwa dhambi yake. Ndiposa atufanye tuwe watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo neno linasema. Hakukuita ya kwamba ukuje kurelax. Bwana Yesu asifiwe. Alikuita uje uhubiri injili njema kwa sifa, kwa injili, kwa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa unahubiri injili gani? Unapoingia kanisani unahubiria wengine injili gani? Hata kama si kwa kinywa chako, kwa matendo yako unahubiri injili gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuita toka miisho ya dunia ulete injili njema katika taifa lake. Bwana Yesu asifiwe. Ulete matendo mema katika watoto wake. Uje umuinue, uje umwabudu, uje umuishie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaposikia neno hili nasikia niko sawa, nasikia nimelindwa, nasikia nimetunzwa, nasikia nikiwa ndani ya Mwokozi, kwa sababu ananihakikishia alinitoa kwa giza akanilete hapa ili niwe mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamefanyika wana? Wangapi wamefanyika wana? Haleluya! Waliofanyika wana ni wale hawana doubt na Mwenyezi Mungu. Wakiambiwa ni kuruka, wanaruka. Wakiambiwa ni goti, wanapiga goti. Wakiambiwa ni amen, wanasema amen. Hiyo ndiyo ile imani iliyo na uthabiti. Nataka ujithibitishe leo, ujithibitishe ndani ya imani yako ya kwamba ubahatishi kuwa umeokoka ama kuwa mahali hapa. Uliitwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaacha chang'aa, uliitwa ukaacha uzinzi, ukaacha pombe, ukaacha uovu ili umuishie Bwana. Kwa hivyo unaye Bwana ule unastahili kumthibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na una wokovu ule unathibitishwa leo. Amen. Ya kwamba wewe haujapotea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno inazidi kusema, ilisema wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakukataa. Amen. Alipokuita hakukuita tu, alisema, aliweka alama ya kwamba wewe ni mtumishi wake, wewe ni mteule wake na hata kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukafanyika mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanyika mtoto wa Mwenyezi Mungu, ule hawezi kukatarika. Wacha ni wa challenge leo, ukiwa mzazi, Bwana Yesu asifiwe, hata mtoto awe mtukutu namna gani, ama mzee akiwa kirema ama kiwete, huwezi mkataa. Bwana Yesu asifiwe. Unampokea, unamkubali katika unyonge na udhaifu wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alituita akijua udhaifu wetu, alituita akijua nguvu zetu, alituita akijua uovu wetu na akijua wema wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo cha msingi ni kujitilia maanani ya kwamba wewe ulishafanyika mwana wa mfalme na una jambo lolote linafaa kukutisha ama kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mtoto akihitaji switi saa hii katapiga nduru hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kataona uko busy, katapiga nduru mpaka ufanye nini? Uende ununue. Bwana Yesu asifiwe.
Akakwambia mama, nataka soda, nataka soda. Mara ya tatu, mama, nataka soda. Hata kama ni kwa hii ibada, katapiga nduru utoke ukanunue soda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni mwana, huwezi ua, huwezi nyonga, huwezi kufanya ghadhabu kwa sababu ya mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna jambo moja tunathibitishiwa sisi tuliye na Baba, kwa chochote kile tunahitaji tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba mkate utapewa mkate, ukiomba nyama utapewa nyama, ukiomba supu utakunywa supu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba strong tea utapata strong tea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi mtoto wangu akiniambia leo mama nataka strong tea, hiyo kwangu haina gharama. Enda utengeneze haraka sana, enda utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inategemea na wewe uliyefanyika mwana, utaomba namna gani? Utaomba kwa udhamana ama utaomba kikawaida? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mtoto atakuitisha, hata utakuwa na gharama ya kumnyima kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia nataka ndizi, hata utashindania, shika uende ununue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuitisha nyama, Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia nataka leo nikule kuku, utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni kwa haki ya kule kuku, utang'ang'ana, utatia juhudi, uende ukope, uende ununue, utumie savings zako, ikiwa ni lazima akule kuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa sio lazima, utamunyima tu, utampiga kofi na umwambie akauke, angoje mpaka pesa ifanye nini. Hivyo ndivyo Mungu anakaa nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kwa haki unapata kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatokana na ile ya kwanza, jinsi unavyojitoa kwa Mwenyezi Mungu. Gharama yako ya kupokea leo, wacha niambie watu wa Mungu, si kwa sababu ya ile sadaka utatoa tu, si kwa sababu ya fungu la kumi umetoa, ni jinsi umejitoa leo katika hii ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo inaita fungu lako, inaita sadaka yako, inaita matoleo yako ya ujenzi, zinaungana mbele ya Bwana, unapokea kile unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa utalete fungu, ulete sadaka, na uwe huna ile imani, hauna kuthibitisha imani yako katika matendo yale Bwana anatenda, utapokea kama hivyo tumesema ka strong tea na kadisi, ile vitu haina gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu anayemwamini Bwana, mtu anayemuishia Bwana, anayetoa nguvu zake kwa sababu ya Bwana, atakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Atapokea vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo jambo ile imefanya kanisa letu linakaa ni kama liko stagnant. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako stagnant kiroho, kimali, kifedha, kimaisha, hawasongi, hawaendelei, hawajaziriwi, hawapewi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu watu hawajui gharama ya kumgusa moyo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujitoa pasipo jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kuwaza kitu kingine. So jitoe katika nguvu zako, jitoe katika imani yako, jitoe katika matoleo, jitoe katika matendo yako, nawe utamuona Bwana. Lakini ukiwa mtu wa kukuja kulala kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati injili inaendelea, wacha nikuambie kitu moja. Kuna jambo moja nilifunuliwa, nikaletewa wamama wanne na wanaume wawili, nikaambiwa watu hawa they are church goers. Nikauliza kwa nini, na huwa ninaona fungu lao na huwa ninaona matendo yao. Nikaambiwa hakuna siku wanapokeanga injili. Yeye katika service aweza kupokea pointi 2 na service imetoa pointi 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati umejifumba hivi imepita hiyo. Ukiamuka tutoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu, jifundishe kujitoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na baadhi yake ni kukosa kulala kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapolala kanisani, we utasikia tu makelele ile inakuambia lala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hutasikia nikikwambia kumrukia Bwana ni kuzuri, kujitoa kwa Bwana ni kuzuri, kumfuata Bwana ni kuzuri. Tukitoka hapa, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuchoma imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wale watu wanalalanga vile wanachomanga imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hivyo ndivyo walivyo. Neno haijawabadilisha, kwa sababu wakati wa neno huwa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Akiamuka leo atasikia kumbe jambo hili nafanyanga ni dhambi, arudishe moyo. Kumbe hili ni dhambi, ashikilie imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kulala ndio unaona watu wengi tumewahubiria na wabadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linazidi kusema, nimekuchagua wala sitakukataa kwa jambo lolote. Sisi wale tunayejitoa kwa Bwana, wale tunayemwamini Bwana, hatutakatarika. Tukiomba mbingu ishuke, itashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa katika imani waliomba Bwana, nyesha mvua, na mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba Bwana, ondoa ukoma huu, na ukoma ukafanya nini? Ukaondoka. Waliomba Bwana, badilisha mioyo ya watu wako wakufuate wewe, wajue wewe ni Bwana, na wakabadilishwa. Lakini siku ya leo unaomba unga, unalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba fare, unatembea mguu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba vitu vizuri lakini hauvipati kwa sababu imani yako iko hapa. Amen. Kwa hivyo neno linatutia nguvu, tushike uthabiti wa imani, tumtambue Bwana, tujitambue kwanza na tujielewe kwanza. Amen. Hivyo mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo napenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaniambia hivyo, usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno linatuambia tukishika mausia yake, tukishika sheria za Bwana, tukienenda na huyu Bwana, usiongope ati kwa sababu ya hauna. Usiongope. Jambo ni kuamini Bwana anaenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Si kuishi katika uonga. Bwana Yesu asifiwe. Si kuishi katika maisha ya kubahatisha, nitapata mume au la. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mrembo ama ni sura mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko navyo ama sina? Bwana Yesu asifiwe. Sikukaa maisha ya kubahatisha. Amini kwa Bwana, amini kwa Bwana. Neno linasema usiongope katika ugumu wowote ule uliye ndani. Amini ndani yake ya kwamba aliahidi, ya kwamba alisema nitatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba umetendewa. Watu waliye na imani huwa wanaomba na wanaambia Bwana ni asante, kwa sababu nimeona nikikula matunda baada ya kukula ugali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikikunywa juice baada ya kukula lunch. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni klasi watu hawajafika. Akiswaga tu ugali anakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kunywa juice, hawezi kula matunda. Na mtu ako hapa haombi Bwana. Mtu ako hapa aneni na Bwana. Maisha mazuri. Hata wanasayansi wale wamesomea diet wanasema tukikula tukule na matunda. Wewe ukulangi matunda na umetosha kwa maombi. Ni lini utakula matunda ukikula chakula? Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia umetosha. Bora nishibe, sinanga shida. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mengi jamani. Hatujafika, hatujavuka. Neno linasema omba mpaka usikie umejibiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikula ugali, ukule na nyama, ukule na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Sio ugali na sukuma na umefika. Umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Chumba cha room moja na umefika. Nyumba ya rendo na umefika. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana, tembea na Bwana, itisha Mwenyezi Mungu ukiwa katika imani, kwa sababu amesema yeye ndiye Mungu wetu. Amen. Na ametuambia tusiogope, tusitishwe na jambo lolote. Wacha kutishwa na uchumi wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati siwezi mambo haya, mambo haya ni magumu. Kuwa na imani na matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuamini kushindwa kwako, wacha kuamini kuanguka kwako, wacha kuamini katika ukoo wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Sianze kusemanga hapa ati kwetu tunajua hatufugangi mto wakati wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Na ikihappen siku moja utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ikihappen tu utakaa ng'ambo ile mwezi mzima. Ikihappen kama ile ya last year. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini unaweza. Hata kile uwezi, jiamini unaweza. Toa uonga ndani ya imani yako na Mungu atakuona na Mungu atakutia nguvu. Wacha nikuambie, hata hao baba zetu wa imani tunayewasoma kwa Biblia walikuwa watu kama sisi, walimwamini Mungu pasipo kona yeyote. Kama ni fungu walitoa kwa haki, kama ni sadaka walitoa kwa haki na tena kwa moyo, pasipo mazoea na pasipo kusurutishwa. Katika kila tendo walitenda ni kana kwamba wanajitendea wenyewe. Unajua kuna mtu aweze jitendea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipokuwa wakitenda jambo, walitenda sawasawa na jinsi Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaamini wana huyo Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanasema mvua inyeshe na mvua inanyesha. Wakikasirika, maadui wanafanya nini? Wanawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe, adui amekukoroga, amekupiga, amekupandua, amekubadilisha, na hakuna siku ombi lako limefanya nini? Limejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mema unatafuta, hakuna siku umeyapata. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusupafishe imani yetu. Amen. Yaani tuifanye ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ile shetani hata akijaribu awezani nalo. Fanya imani yako kuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa ngumu kama mawe. Hata shetani akija haibomoe kidogo, haiwezi bomoka. Jambo likiwa ni dhambi, wacha libaki kuwa ni dhambi. Likiwa ni sawa, wacha libaki kuwa sawa. Usianze kusema, na hata siku hizi kunaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni ile ya kwanza, sasa na hata milele. Haibadilishi ama ibadilishwi kwa sababu ya generation. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Bwana alisema sipendi jambo hili, hata sasa alipendi. Bwana Yesu asifiwe. Linasema usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Hata usikuwe na wasiwasi, leo nitakula ama sitakula. Bwana Yesu asifiwe. In fact ni kukaa hapa na kuamini leo nakula chapati na kuku. Amen. Kwa imani na utende wema, itakuja. Nataka nikuambie Bwana atatingiza, atatingiza kona nne na utapokea kile unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio hatua ya imani ama uthabiti wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini na kutendeka. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu, tuende pale kwa kitabu cha Isaia. Rudi tu nyuma pale mlango wa 30. Rudi hapo nyuma kidogo, mlango wa 30. Tusome mstari mingapi? Tusome pale kuanzia 19. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema kitabu hicho cha Isaia 30 mstari huo wa 19. Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu. Sio hapo? Bwana Yesu asifiwe. Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu, hamutalia tena. Tazameni jinsi Atakavyokuwa na huruma mtakapolia kwa kumuomba msaada. Amen. Mara asikiapo atajibu. Amen. Nitarudia mstari ule. Enyi watu wa Sayuni mnaoishi Yerusalemu, na sisi ndio hawa watu wa Sayuni ni sisi, kwa sababu Sayuni ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hatujafika, tuko safarini, lakini siku moja na wakati mmoja tutaamuka huko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie Mkristo, watu wa Sayuni ni sisi, ni wale wameokoka, wale wanamuishia Bwana, wale walio na alama ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo Biblia inasema hao watu wa Sayuni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoishi Yerusalemu. Yerusalemu ni humu duniani mahali tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wasayuni ndio, lakini tunaishi Yerusalemu. Hamutalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni jinsi atakavyokuwa na huruma mtakapolia kwa kumuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni jinsi atakapokuwa na huruma mtakapolia. Biblia inasema mtakapolia, mkifanya nini? Mkiomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtakapolia, mkifanya nini? Mkiomba. Si kulia bure. Bwana Yesu asifiwe. Si kulia bure. Woo, woo, na utamuki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Vile atakavyofanya mkilia, mkifanya nini? Mkiomba. Kwa hivyo kuna kitu nataka kuclarify. Kuna kulia ukiomba na kuna kuvunjika ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Mnanishika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno inasemaje? Nataka turudie, ni Biblia yangu. Nisomewe ya mshirika mstari wa 19. Mshirika asome moja. Haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaya 30 verse 19. Neno linasema hivi: kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Wewe sorry, huko Yerusalemu. Wewe utalia tena. Hakika yake utakapoonea rehema, atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako.
Amen.
Amen.
Na Bwana abariki neno lake. Amen. Narudia tena. Enyi watu wa Sayuni. Na tumesema watu wa Sayuni ni sisi. Tuko safarini tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Mnaoishi Yerusalemu. Yerusalemu ni kanisani. Ni maisha haya tunayaishi katika wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa hatutalia tena. Hatutalia tena tukimuishia Bwana kwa sababu ya ugumu wowote, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya magonjwa. Tuna uwezo wa kuita Baba, yamekuja, na Baba afanye nini? Haondoe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutalia, hatutafikia kiwango cha kulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wana wa Sayuni, tutaita Bwana na akuja aondoe. Kikosi kimezidi, aondoe. Watesi wamefika, hatupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kweli tuna ile alama, tumekubalika kuitwa wana wa Sayuni. Amen. Kwa hivyo neno linazidi kusema, tazameni jinsi atakavyokuwa na huruma. Amen. Tazameni jinsi atakavyokuwa na huruma. Nani huyo? Mwenyezi Mungu. Mtakapolia kwa kumuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha hata ile itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile tumeitisha kwa kuomba na haijafika kwa urahisi tu, kwa imani na haijatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tukilia tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu hawezi lia kama hana masumbuko, kama hana uchungu, yani kama hana kuteseka, huwezi lia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yakikufinya, haya yamekufinya. Hata ukisonga mbele za Bwana Ukiwa kwa machozi mengi ukiomba, ukiwa kwa machozi ukiomba, Bwana Yesu asifiwe. Yeye atafanya nini? Atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu najua walikuwa challenged Sunday ya kwamba Wakristo wasilie wakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ilikuwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka watu wajue, unapovunjika mbele za Mwenyezi Mungu lazima utalia, lakini ukiomba, ui Baba, Baba, nimeteseka, nimegonjeka kwa miaka miwili sasa, nimekuja unisamee. Ukiwa na yale masumbuko ndani yako, ukiwa na ule uchungu ndani yako, hautalazimishwa kulia, utalia tu. Wapendwa, nawaambia utalia tu. Ukiwa mtu wa imani, ukiwa mtu wa kiroho, utalia tu, lakini ulie ukifanya nini? Ukiomba. Biblia imesema tulie tukifanya nini? Tukiomba. Ndiposa yeye afanye nini? Atatusikia, si ndio? Tunapoomba msaada. Kwa hivyo kulia si ati ni kulia tu kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilia ukiomba, tuseme umetoka pale njiani, majambazi ndio hao wamekunyonga, utawaambia mniachilie kwa jina la Yesu, mniachilie. Nani anasemanga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini utafanya nini? Utapiga nduru kwa jina la Yesu niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatari ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uelewe, hiyo kuna wakati wa kuomba, na ndiyo maana imesema kuna sala, kuna dua, kuna maombi ya saumu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo ni ya wale walio katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukizama katika imani, hata kama una mateso, na usimame mbele ya Bwana, amekutendea ukuu mkubwa sana. Nataka nikuambie, hata kando na kuomba utashukuru kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hata kuomba, wacha kuomba ati utendewe jambo. Ukiwa katika dhiki ama jambo unahitaji na litimizwe saa hii kiwango hukuamini, utashukuru Bwana kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru ni kuomba ama si kuomba? Si ni kumwomba Mungu. Pokea shukrani zako. Lakini saa hiyo utakuwa hauna kicheko, kwa sababu kunalo jambo Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niulize, tasa akipewa mtoto, tasa, unajua tasa ni mtu amekaa miaka mingi hana mtoto, na si ule atasaa kinomo, yani ameng'ang'ana, ametafuta na hajapata. Tasa akipata mtoto atalia akifanya nini? Akicheka, si ni kweli? Hata Ana, hata Sara alilia akifanya nini? Akishukuru. Yaani alishukuru na kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia vizuri, hiyo kicheko ilikuwa na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niseme, hata sio kitambo sana. Unajua mimi napenda kutoa ushuhuda kwa sababu ninaye Mungu anayenitendea. Ilikuwa last month, watoto wakafungua warudi shule. Amen. Na wale wako chuo ama wako university wanajua sheria hizo. Huwa upembelezwi. Kuna ule muda unavaa kuwa umeingia. Na ikanipata off guard na mume wangu hatuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto anavaa rudi shule. Nataka niambie watu, nilijaribu kuenda kwa mainstitute kubwa nikope loan, ikashindikana. Nikakimbilia watu wenye mali nipate fedha. Nilikuwa nahitaji 52K na nikaambiwa nikienda na 30 ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Ikashindikana. Nikapigia baadhi ya watu wawili watatu, ikashindikana. Nilikuwa kwa desert. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kitu imetendeka last month. Nilikuwa kwa desert. Ile unaona mtoto ako pale, anakuuliza asubuhi, mamu sasa itakuwa haji? Watu wamesha renew units, mimi niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali nilitarajia milango ikashikika. Bwana Yesu asifiwe. Ikashikika. Ya baba yake ikashikika. Kwa sababu gani? Mungu alitaka kutuonyesha yeye ni baba yetu na bado yuko pamoja nasi. Wiki la kwanza likaisha. Wiki la pili likaendelea kuisha. Akawa amepewa notice ya kwamba wiki la pili Friday asipoenda atarudia hiyo semester. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaangalia kweli mzee njia zake zimeshika, za kwangu pia zimeshika. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wawana. Nilijaribu sana. Kama siku kufikia una bahati sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilijaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wale wanakuanga karibu na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda kwa mabenki. Na mimi ni mtu ana qualify, hata nikitaka 5M nitapewa kwa bank. Lakini hakukuwa na urahisi wa kuharakisha hiyo jambo. Nikashindwa, nitakuwa mama wa nani sasa? Huyu mtoto ataenda wapi? Hiyo Friday nikaamuka kwa nyumba yangu, nikaambia Bwana, wewe ulimpeleka hapo na ukaniahidi atasoma, na hata kama mwisho ni leo saa 10, na kuamini wewe. Amen. Ilikuwa Thursday. Ilikuwa Thursday tukikuja ibada, mwisho ukiwa kesho yake. Mimi ninakuamini wewe 100%. Kama hatasoma ni mapenzi yako, kama ataendelea ni mapenzi yako, kwa sababu nimkimbilie nani? Na nikakuja hapa nikachapa injili kama mtu mwenye hana shida. Nikaambia watu vile niko na pesa mingi. Wale wanakumbuka hiyo siku niliwaambia niko na pesa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye hana pesa akuja nikope. Nilikuwa na challenge Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu kwa ibada, usilemewe, usiwe na shida, kuja unikope. Na saa hiyo sina nini? School fees. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nikija nikakutana na mtu alikuwa analia tu 700. 700. Na mimi kwa mfuko wangu singekosa ngiri 5. Lakini naitisha pesa mingi. Amelia hapa. Nikashindwa sasa huyu nitamsaidia aje? Na kilio changu ndio kikubwa kuliko chake. Lakini the more tunaongea, yani ana mzigo wa pesa kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ilikuwa 700, I think it was 300, around 500 shillings. Bwana Yesu asifiwe. Nikampea. Nikamwambia chukua. Unajua mimi nimeona kake ni kadogo. Sasa ikiwa analia hii na mimi yangu sijatendewa na nimeng'ang'ana, niko nyakati za mwisho. Nikampea. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja hapa nikaambia watu mimi ni mwana wa mfalme na niko na pesa. Kama leo nina mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilimaliza injili nikaambia Mungu kwa machozi, nikumbuke, nikumbuke, kumbuka mtoto wangu. Nataka nikuambie. Unajua hata bishop alihubiri machozi ikatoka, si ndio? Hata mimi nasikia yani kutokwa kwa machozi juu ya furaha. Mpaka ibada ikaisha, sijaona neema. Na wale niko nao tuko tu sawa. Maisha inaendelea. Tukifunga huu mlango wa kanisa, Roho wa Mungu akashuka. Ilikuwa saa 1 ya usiku, si ni saa 1. Wale nilikuwa nao katikati yao, kumbe kuna mtu alikuwa na baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniuliza, mtumishi, mtoto alienda shule? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hiyo nimeachia. Hata sikumwambia ndio ama hapana. Nilimwambia hiyo nimeachia Bwana. Ah, haji. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kwa gari. Sitakwambia ni nani. Tukienda nyumbani akaniambia, mtumishi, lazima mtoto afanye nini? Asome. Na ako hapa. Na sikujua ana pesa. Sikumuomba, lakini Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia lazima mtoto asome. Ubali umetutoa tuwezi sahau. Hai. Nikajua kumbe nakuanga na ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo akaingia kwa account yake, akahesabu 1, 2 mpaka 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia angalia simu yangu, juu alituma kwa simu, alifuta kwa bank. Nikaangalia ni 3,000 ama nikapaa hisi. Unajua saa zingine unakuwa unaweza fanyiwa kitu.
Nashangaa kuelewa.
Nikaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiri maybe ni 3,000. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hapana, iko na 0 4, iko na 30 na another 3 zeros. Bwana Yesu asifiwe. Hai, nikamwambia enda nyumbani. Hata nilisahau kumwambia bariki, tuonane kesho. Tu, yani nilifuvujika na moyo ule wa furaha zaidi. Sikutaka aone machozi yangu. Nilimwambia we shuka, shuka sasa nikapange mtoto. Nakwambia true story, kuna machozi ya furaha. Nilienda hiyo gari, hata sikuwa nataka kuona matatu kwa barabara. Tulipitana dakika 3 nilikuwa Komaro na nakujanga na dakika 7. Amen. Yaani nifike tu parking, nikafunga madirisha, nikalia. Wacha mnasema tusilie. Nikalia, nikapiga nduru kwa hiyo gari yangu. Mpaka gateman akakuja. Nikwambia true story. Kuna shida mama? Nikamwambia ninaomba. Ukweli, nakwambia ukweli. Yaani nilipiga nduru kwa hiyo gari vile Mungu ametenda, nikiambia Mungu wewe ni mkuu, alafu naongezea nduru. Hata wakashindwa huyu mama ana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuanga kwa gate. Akakuja mama akabisha, akabisha dirisha, akateremsha kioo. Nikamwambia ninaongea na Mungu. Oh sawa pastor, wanajua mimi ni pastor. Akaenda, nikaongezea, nikaomba, nikasweti kwa hiyo gari. Kwa sababu nilikuwa nimefunga madirisha watu wasinisikie. Sasa nikaacha kupiga nduru, lakini nikakubali machozi ya furaha itoke, nikiambia wewe Mungu ni mkuu, nitakuishia, utabaki kuwa Mungu. Sijui ilikuwa inatoka wapi juu moyo wangu ulikuwa unatoa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukiniambia tusilie, hata kwa kushukuru tunalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia true story. Nililia kwa hiyo gari mpaka nikasikia imenyauka sasa, imeisha. Kwa hiyo mtungi ya machozi. Unajua mtu anakuanga na mtungi ya machozi. Nikaitoa yote nikishukuru Mungu. Sasa nikajua nikienda kwa nyumba yangu sitalilia watu waone ni kama niko na huzuni na kumbe ni furaha. Acha nikuambie kuna shuhuda zingine unaweza kutendewa na Mungu. Yaani sijui hata uanguke hapa. Uanguke hapa ukipiga nduru, na ukitoa machozi, ukimwambia yeye ni mkuu. Wacha nikuambie kitu moja. Ni vile hamujapea Jeni nafasi. Amen. Huyu hapa ni vile hajapata nini? Nafasi mzuri. But niko sure watoto wake kumaliza shule wote, huyu mama siku moja ataanguka na machozi hapa ya furaha akishukuru Mungu. Unaweza, unastahili, kweli wewe ni Bwana mume wa wajane. Bwana Yesu asifiwe. Atamuita mume hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jambo amemtendea limeshinda hata wanaume walio na wake kwa nyumba. Kusomesha watoto wawili, mmoja college, mwingine university, sio rahisi. Na yeye ako peke yake na hana payslip. Ni imani. Yaani anaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuniambia huyu mama siku moja hata kama utakuwa hatajificha akuje hapa apige, hata huenda alikuja jana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui, but I'm very sure kwa hicho kitendo atapiga nduru hapa akitoa machozi, kwa sababu Bwana amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu Damaris atatendewa siku yenye ataona akiwa tu na mimba, hata kabla ya kubeba ule mtoto atapiga nduru ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema watu watofautishe. Kuna wakati huo inafikanga unaona Mungu na macho. Kwa hivyo ninasema mama huyo abarikiwe kwa sababu alitimiza mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji wake, lakini alitimiza mahitaji yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hawezi saidia mwingine. Amen. Na ndio unasikia neno linasemaje? Neno limetuambia tusifanye nini pale mwanzo? Tusiongope, tumwamini Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, na hapa tumeambiwa aje? Tumuombe Mungu kwa nini? Tumuombe Mungu kwa kulia. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukimuomba msaada kwa hali hiyo, kutakuwa na msaada kwetu. Kuna mambo magumu yanahitaji wewe kujitoa kwa Bwana.
Wewe unafikiri mama mzuri kama mimi nijifungie kwa gari nipige duru? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona usmartness. Nilikuwa najijua mimi ni nani. Nilivunjikia nani? Kwa hivyo kuna kuvunjika. Na tukifanya kwa mambo haya tutapata msaada kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatujazuiliwa kumwendea Mungu kwa jinsi yeyote, lakini tulie tukifanya nini? Tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Si kulia tu bure bila sababu. Kulialia hapa ati umechoka, umefika mwisho. Mimi Mungu nimefika mwisho. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi Mungu sina mbele na nyuma. Sio hiyo. Hiyo ni kupiga mayowe mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikuja hapa kuambia Mungu umepiga mwisho. Kwani yeye hakuoni? Yeye hakujui? Si neno imesema anatujua. Na yeye ndio alituita tuache dhambi, tusiibe, ndio tuje atupee. Bwana Yesu asifiwe. Si alisema tuache ukora, tukuje hapa, akakuita huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini unakuja kuanza kuambia Mungu hapa? Mimi sasa Mungu nimefika mwisho, mapenzi yako itendeke. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika kiwango hicho cha kumwambia Bwana. Kuambia Bwana mapenzi yako itendeke ni yale Mungu ametaka yawe, na sisi hatujafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kumuomba, na kama kwa maombi haitafanya kazi, ni lazima tulie tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto anaweza kuitisha maji, umwambie ngojea utakunywa nyumbani. Sinunui maji. Sitanunua maji. Sina pesa ya kuharibu maji ikiwa imejaa kwa super drum kwa nyumba. Vumilia. Takunywa maji tukifika nyumbani. Kapige nduru. Utainunua. Bwana Yesu asifiwe. Juu unajua ni kitu kanataka na ni kitu ya maana na ni kitu inafanya nini? Inastahili kwa mwili wake. Lakini mwanzo alikuwa amesema nini? Sitanunua juu yako nyumbani. Unaweza yapata kwa muda kidogo, lakini ukisikia kamefinywa na kiu na umesababisha shingo hapa ukapei maji, si unajua vile kanafanyanga? Kakifanya unakataanga. Bwana Yesu asifiwe. So ukisikia umeshikwa koo, wewe ongea na Baba kwa machozi. Juu yenyewe tuseme ukuje kwangu, wei, nyumba imefungwa, sijui nitafanya nini, na machozi inatoka. Naomba tu mchungaji nisaidie tu kwa njia yote ile unaweza, hata kama ni ya kanisa nitakupea, nitaitoa kwa account, na usikuja hapo ukilia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuongee ukweli, umefungiwa nyumba. Hey, mchungaji, nimelala nje. Yaani unaomba, si unaomba ukilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi ni Farao? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Farao? Si nitavunjika na nitaitoa mahali iko, lakini mtu asifanye nini?
Asikuje kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tumeahidiwa kwa mambo yakiwa magumu tulie kabisa. Na mara asikiapo, yani ukilia kwa haki, ukiomba akisikia, make sure umelia asikie. Amen. Akisikia atafanya nini? Atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini nawasumbuanga kujitesa tesa hapa? Sisi si watu wa dini, sisi ni watu wa rohoni. Tunajua kushika Baba atoe vitu vyetu. Unajua hata mzazi bila kukunyima kitu, akitoka kazini amechoka na una shida kumwambia nataka mchele, mami nataka mchele. Tulia hapo nitakuwekea. Si ati anakunyima, ataweza kukuwekea hata saa 2 ya usiku. Si ni kweli? Anakuumusika kwanza. Mami nataka, mami nataka. Ukilia sana ataamuka hapo. Na hiyo kuchoka ya Bwana Yesu asifiwe. Si tunaonanga hiyo maneno. Unaambia mtoto tulia hapo na ungojee chai iive. Nasikia njaa, nasikia unamchoteaga kabla ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kuharakisha kwa kuomba. Amen. Na njia hiyo ni katika imani na kutoa kulia na kumuomba Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Samuel. First Samuel mlango wa 3 mstari wa 10. Na angalia wakati usijali. First Samuel.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3, nitasoma mstari wa 10. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, mstari wa 10. Amen. Neno linasema, Bwana akaja akasimama hapo akiita kama mara zile zingine, Samueli, Samueli. Kisha Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha nini? Samueli alikuwa kakijana kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa ilikuwa wakati wa kuchukua sasa ushukani kuongoza mji wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye hakuwa amejiamini ama amejielewa anaweza ama amefikia. Bwana akamuita, akaenda kwa Eli. Eli akamwambia sijakuita. Akarudi kulala. Akaisikia sauti tena, akaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijua na baba mmoja katika mji ule wanakaa, ama walikuwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia sauti Samuel, akajua kuna mtu mwingine. Akaenda akaamuka, akaenda kwa Eli, akamuuliza, baba umeniita? Akamwambia sijakuita. Ilipofika mara mbili, kwa sababu alikuwa mtu wa imani, alijua ya kwamba huyu kuna roho inamuita, na hakuwezi kuwa roho ingine ya giza, kwa sababu sisi sio watu wa giza, wa gizani, ni roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, mwanangu, ukiisikia tena mara ya tatu, mwambie, sema Bwana, nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio tunasikia neno likisema, kwa mara hiyo ya tatu akaitwa tena hapo hapo sasa, akaitwa Samuel, Samuel. Akamwambia nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha nini? Mwana alikuwa na heshima, mwana alikuwa na kutii, mwana alikuwa na kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu angekuwa mwana wa siku ya leo angesema, ni ndoto tu, siamuki na vile nimechoka. Hawezi. Asikie tu hata sauti ya baba yake inamuita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aende kwa baba yake Eli. Hiyo sauti ilikuwa inakuja kama ya nani? Mbona hakuenda kwa mama yake? Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha sauti ya Mungu ilishuka kama ya baba yake. Akasikia akimuita vile anamuitanga Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Akaamuka haraka. Yaani alikuwa mtoto wa kutii. Alikuwa mtoto wa kujitoa. Alikuwa mtoto wa kutenda. Alikuwa mtoto mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Sio vile unaamusha hata saa hii kitoto kiende shule, we anasikia huyu ni mama, anajifunika blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua tu ni masaa ya kwenda shule. Anaamushwa wewe, anasikia alarm anagongesha chini. Kesho isimwamushe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Samueli alisikia sauti ya baba yake. Kumbe ni Mungu alikuwa anamuita amfanikishe, amfanye jinsi inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Amfanye mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa na hiyo, hakuwa na ugumu, hakuwa na unyonge, akawa mwana mwenye haki, mtiifu, kumcha baba yake. Kwa hivyo neno linatufundisha nini? Kumcha Bwana chanzo chake. Amen. Utafsiri wa neno hili, kumcha Bwana chanzo chake ni kumcha mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alisikia ni baba yake, si alienda kwa baba? Hakuenda kwa mama. Mama unaniita? Alienda kwa baba. Kwa hivyo sauti ilikuja kama ya baba yake, na akawa mtiifu katika usingizi mnono. Unajua kitambo usikie ndoto na hiyo sauti ya ndani, ni lazima uwe umelala sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakilala ovyo ovyo huwezi ona ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ulale vizuri, ulale umetulia, hauna stress na mke wako, hauna stress na mumeo, hauna stress na watoto, utaongea na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile watu kama hao kupatikana ni wachache. Ndio maana mnaotanga ndoto leo, ingine utaota mwezi wa 8. Ile siku utatubu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anatakanga mioyo mitulivu, moyo usiye na hatia. Ukienda kulala una mafadhaiko ya kwamba kesho tutakula nini, ya kwamba maisha yamenipeleka haji. Ameaminia maisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ana amani na mume ama mke wake, ana amani na watoto wake. Hapo Mungu atamuongeresha, mwanangu, nimependezwa nao. Na ikihappen uongereshwe na Mungu, atakuambia wewe, atakuonya ama yani akuonyeshe ningekuwa nimekutumia lakini siwezi kukutumia na kuhitaji. Sikia, unajua hii mambo tumepitia. Upike siku moja usikie kwa ndoto Bwana akikuotesha ndoto akwambie nakuhitaji, nakuhitaji. Si uko hapo? Bwana akwambia nakuhitaji. Sijui jambo hilo linatokea wapi, lakini nalisikia ulimwengu wa rohoni. Ati Bwana amekuambia kwa ndoto nakuhitaji, nataka tukutane, nataka tuonane. Kwani hapo alikuonea? Alikuambilia? Ulikuwa kwa shimo? Na kwa nini hukuambiwa? Wacha nikuambie sababu. Wewe ni mwenye dhambi, wewe ni kiburi, wewe ni mtu ule Mungu aliweka mark yake ndani yake, lakini ameshindwa atakutumia namna gani? Anataka ufue kiatu kama nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Akikuambia na kuhitaji, nataka kukutana na wewe, nataka kufanya. Wacha niwaambie, nawaambia mambo nimepitia. Siku moja Bwana aliniambia nataka tukutane, na si ameniambia kwa ndoto, nataka nikutane na wewe, nataka tukutane. Nikaamkanga mapema siku hiyo, nikaenda kanisani saa 11 asubuhi tukutane na Bwana, sikumuona. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa, huyu Mungu kwani tunafaa kukutania wapi? Si ni kanisani? Na mwenyewe aliniongelesha tukutane. Mpaka yani 5 nilienda kuchukua kifunguo kwa mama Isao. Nikaenda nikaambia Bwana niko hapa. Kama Samueli, Bwana niko hapa, nimekuja tukutane. Nikasikiza ile sauti ama hiyo ndoto sikuiona. Karudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nabii akatumwa kwangu, Bwana anakuhitaji, baada ya kuenda kanisani mapema. Sasa mimi nikauliza huyu nabii, huyu Bwana, si nilienda jana asubuhi hatukukutana? Bwana Yesu asifiwe. Ananihitaji aje? Nikishangaa shangaa hapo nikaenda kuona. Nikinunua nyanya nikashikwa hivi nyuma. Kuangalia ni mtu ako na ndevu zimefika hapa. Bwana anakuhitaji. Mara ya tatu. Mimi nikashindwa, huyu Bwana aliniambia anataka kuniona, sawa? Nilienda hatukuonana. Sasa watu wawili wametumwa, anataka kuniona. Kwani anionagi akisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nikaambo. Kaenda kwa mchungaji wangu. Kaambia mchungaji, sasa mimi sielewi ni kukufa ama ni kuishi. Nikamwambia. Akaniambia ukiona anasema anakuhitaji, wewe ni mwenye dhambi, wewe una kiburi, wewe umefungwa na dhambi za kwenyu na kila kasia ya kwenyu. Ndio maana hawezi kukuja, hawezi kuingia ndani yako. Weka moyo wako vizuri na ukuwe na furaha. Nikamuuliza pastor, ni hiyo tu? Oh, kwa hivyo nikikuwa mzuri atakuja, na nikakuwa mzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu hapa wataambiwa ama waliishaambiwa tunakuhitaji. Na wanamngojanga ati Bwana niko tu hapa sambamba. Utamngoja, wacha nikuambie. Bwana atembei na mioyo ya kiburi. Bwana atembei na mioyo ya kujiinua. Bwana atembei na watu hawajielewi. Anatembeanga na watu wenye moyo safi na wenye hawatendi dhambi. Ukikaa hivyo na umtafute, atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuja kwa mfungo. Tukiwa hapa nikaona tu vizuri. Malaika anakuja tu akasimama hapa. Watu wako hapa wanaomba. Akiwa amevaa kabuti kama ya askari ile ya navy blue. Na tukaongea na yeye. Watu wakiomba, tuko kwa mkesha hapa. Nikaongea na malaika live hivi. Akaniambia nimependezwa na maombi yenu. Na watu kila mtu alikuwa anazama, anazama anaomba. Mimi nikaongea na hiyo jamaa hapa kwa hii madhabahu. Nimependezwa, nimefurahishwa na maombi yenu. Na akapiga hatua akaenda. Wakati alienda ndio niliona tulikuwa tunaomba, kumbe nilikuwa naongea na malaika. Sasa nikaambia watu wa Mungu tumefunguliwa. Amen. Na tangu jambo hilo tumeona ushindi wa nani? Kwa njia kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeona watu wa dhehebu hili wakiinuliwa viwango baada ya viwango. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakitiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumuishie Bwana na tumwamini Bwana kama Samueli. Amen. Pasipo mawaa, pasipo kuchoka, pasipo kuona ni kama unasurubishwa. Ukiambiwa ukuje kesha unaona hapana. Mimi siwezi kuacha mzee wangu kwa nyumba, anaweza toroka aende disco usiku. Bwana Yesu asifiwe. Tukutanie hapa nikitoka wapi? Mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi muacha kwa nyumba. Sijui hata wewe unaonanga anaimbwa na nani? Kanini anatembeanga usiku kwa nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaa bila uoga wowote, kwa sababu Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja kesho, wachana mambo mingi. Wachia hiyo bibi Mungu. Ambia Mungu nimekuachia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, Wakristo ni zaidi ya wachawi. Wacha vile tunaongopanga wachawi na tunaongopa waganga. Saa hiyo ukisimama waambie Mungu sitaki vita, watakuwa wanachomekea hapa, wanakuja wanagongania pale kabla wakufikie. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ujiweke tu vizuri, bila usiseme sitaki vita, na wewe ndio mwanzilishi wa nini? Wa vita. Unajua hiyo ndio jambo mbaya. Mimi sitaki maneno, na wewe ndio mwanzilishi wa maneno. Takuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ukiziba kinywa chako na uambie Mungu sitaki maneno ya watu, watakuwa wanapiganianga wapi? Unasikia tu ndio hao walikuwa wanakuja kwako, lakini wamemalizania huko. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakufuata, lakini kabla wakushike wamemalizania wapi? Huko. Kwa sababu una imani ya kuamirisha milima na ifanye nini? Na isonge. Tuwe na imani kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie kitabu cha Luka 4 mstari wa 6. Luka 4 mstari ule wa 6. Soma, najua kama hujasoma utalala vizuri.
Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. The book of Luke chapter 4, verse 19. It says, to proclaim the acceptable year of the Lord.
Mstari wa 6.
Mstari wa sita.
4:6.
Luke 4:6. It says, and said to him, to you I will give all this authority and their glory, for it has been delivered to me, and I give it to whom I will. 7. If you then will worship me, it shall be all yours. 8. And Jesus answered to him, it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. The Word of God.
Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu, kitabu cha Luka mlango huo wa 4 mstari wa 6. Amen. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi na fahali zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mikononi mwangu, nami ninaweza kukupa yeyote ninayetaka. Amen. Alikuwa nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nani huyo? Kwa hivyo shetani ana imani kuliko wanadamu, kuliko Wakristo. Umeonaje hapo? Bwana Yesu asifiwe. Alitandikwa mbinguni, akasukumwa, akatupwa humu duniani, akaambiwa enda umiliki huko. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuja na mamlaka na imani yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunasikia alijiamini hata kama alikemewa mbinguni. Shetani ana imani duniani ya kwamba vitu vyote ni vyake, included you. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaamini vitu vyote, aliambiwa enda utawale huko. Bwana Yesu asifiwe. Na akakuja kutawala dunia. Kwa hivyo wewe usipofanya uamuzi wa imani yako, ujue shetani anakuhesabu kwa pango lake ama kwa namba yake. Amen. Hakuambiwa enda umiliki miti, samaki na umbwa na nini. Aliambiwa vitu vyote.
Na yeye akaamini. Unasikia akiongelesha mwana wa ufalme akimwambia, ukinikubalia, ukinisikia. Umesikia vile amemwambia, nitakupa mamlaka juu ya miliki hizi na fahari zake zote. Yaani shetani anaambia muumba. Amen. Umeona hiyo challenging ya shetani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ana imani kuliko wanadamu. Sisi Mungu anatuambia sisi ni watoto wake na tusiongope chochote. Chochote ni mpaka nani? Shetani. Chochote ni mpaka nani? Shetani. Tusiongope chochote. So long as tuna imani, tusiongope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alisema hivyo? Alijua alimtupa wapi? Duniani. Na sisi tuko safarini humu duniani. Kwa hivyo tutakutana na yeye na vitisho vyake na vilio vyake na mahangaiko yake na mateso yake. Lakini Bwana akatuambia, mkithibitisha imani yenu muiweke kwangu, msimuogope yeye, sio kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye kwa sababu alitolewa mbinguni akaambiwa miliki, akamiliki katika imani moja vitu vyote. Na ndio unaona duniani tuna waovu wale wamemilikiwa na nani? Na shetani. Tuna waokofu wale shetani amewamiliki, wakijifanya wanaenda mbinguni, lakini wamemilikiwa na nani? Na shetani. Kwa sababu gani? Hawana njia ya mbinguni. Njia yao ni ya kuzimu, ni ya dhambi, ni ya maovu. Hata kama unasema Yesu ni Bwana, umemilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So shetani akachallenge Yesu, niamini mimi ama nitendee haya. Ama Ibilisi akampeleka hadi juu mlimani mrefu, akamuonyesha miliki zote za dunia kwa mara moja. Yaani kwa mara moja akampandisha, akamuonyesha, unaona tu mtu tote duniani ni twangu, nilipewa mimi na Baba wa mbinguni, vitu vyote hivi ni vyangu, hii udhamana wote, mali zote ni zangu. Akamuonyesha kila kitu mwanadamu anahitaji. Kwa hivyo ukitaka nikuachie hii dunia iwe yako, ni mpaka uniabudu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni shetani, mpaka uniabudu ndio nikupee. Sasa sisi tunasema sisi tu washindi na bado tunaabudu nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu washindi na bado sisi ni wasengenyaji, waongo, watu wa vita, watu wanavutia shetani. Kwa hivyo aliisha tuwini kitambo. Hakuna ufalme wa mbingu tutapata kama hatutarekebika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukikataa ama tukipinga njia zake shetani, vile alizozipinga huyu Bwana, akamwambia no, imeandikwa usimujaribu Mungu muumba wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shetani anakuletea mwanaume mzuri, anakuambia unaona, uliachana na mzee kitambo, wewe tembea na huyu, tembea na huyu leo, utatubu tu. Mungu alikuumba, anajua uko na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo mwili inaleta shida kabisa. Wewe usione ni vibaya, mara moja tu, si imeandikwa tutubu, tutubiane. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda nyumbani, unaambiwa kama utakunywa hii madawa, wewe si wa ukoo hii, utakufa. Babu alisema hamutaishi. Unaanza kukunywa madawa ya kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yakiwa magumu, utaki kumuomba Bwana ukilia, kwa sababu hiyo ni bidii ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Unakimbilia madawa nyumbani, umelisha watu madawa, watu mpaka watoto wasenje umepea madawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hii kabila yetu ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka, unajua hii kabila yetu hata akitaka kunyang'anya watoto atakunyang'anya. Hata wekea watoto madawa, lamba, lamba, meza. Meza ni hii. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimeletewa mama mmoja kwa ofisi, amenyang'anya watoto na dada yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kisha nishaipatana nayo kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tu hata ijamaliza ndio niende nyumbani. Ilikuwa lini? Thursday. Mama akakuja akaniambia, unajua nilikuja mapema Thursday. Unajua dada yangu ameninyang'anya. Aji, utanyang'anywaje watoto?
Bwana Yesu asifiwe. Unajua alinisaidia kuwalea, sikuwa na mpango, sikuwa na njia, sikuwa na mume, alikaa nao, sasa wamekuwa wake. Nikamuuliza, nyinyi hii klani yetu hii yetu ya Ingo. Amen. Hii klani yetu ya Ingo, shida inakuanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dada yangu alikuwa wa Ingo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza watoto ni wangapi? Wanne. Vijana wawili na watoto wawili. Nilimuita shetani. Kwa ofisi hii jana, juzi Thursday, nilimuita shetani, mama wewe. Kwa sababu mchungaji tena unanitukana. Nikamwambia tena kuongeza shetani mwanamke. Nakwambia true story. Kwa nini unyang'anye watoto? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwangalia, nikaona vile huyu sister yake alipea watoto madawa, madawa, madawa. Akamwambia, Akavinywa akameza. Bwana Yesu asifiwe. Vile kalimeza kakasahau kakana na mama. Nikamwambia sasa niambie, ndio nikwambie kwa nini nimekuita shetani. Mimi nilizaa watoto watatu kwetu, mmoja nikajaribu na mzee haikuwezekana. So unaona, huyu juu ndiye alikuwa msaada kwangu, alibadilisha watoto wangu, hata watakangi kuniona, na saa hii ni watoto wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unajua utafanya nini? Ndio tutoe hiyo ndawa iko kwa tumbo. Aenda ukuje na ng'ombe. Wakikula hiyo ng'ombe, itaondoka. Sijamuona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tu niliona ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna uwezo, una roho ya mtoto, penda mtoto wako. Na nyinyi wale mnasaidia wale hawana uwezo, msiwachukulie watoto. Na kama mko hapa, aiparalyze hiyo dawa nao. Amen. Isifanye kazi. Igeuze hao wako. Wakuwe mbwa mwitu. Amen. Kwa sababu ni kilio sana. Ule mama alilia sana. Kwa sababu hakuwa na uwezo, ulimsaidia akamnyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda mpaka kwa mzee akachukua urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaambia watu wa Mwenyezi Mungu, neno linasema usikubali kujaribiwa na jambo lolote. Amen. Hata kama umependa kile sio chako namna gani, usikikubali. Wewe kitunze, ni kama neema ya Bwana, lakini ikiisha kubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kesi za aina hiyo najua kutatua. Hizo nazo najua. Bwana Yesu asifiwe. Juu mimi ni mzazi. Niliona moja tukiwa washirika huko PAG na nimeona ingine juzi. Ai, nikashindwa kunaenda aje. Mama atanyang'anywaje mtoto? Hata kama hata akirudi akiwa alikuwa kaamba bado watoto ni wanani? Ni wake tu. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni kufanya nini? Kutuonyesha sisi hatuna udhibiti wa kile chetu. Shetani anatutambua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali weakness yake iko kwa sababu yetu. Amen. Anajua weakness zetu na ndio maana anatutesa. Kwa hivyo akamjaribu Yesu ya kwamba ukinisujudia tu, yani unisujudie, unainamie shetani watosha. Amen. Nitakuachia dunia hii. Na ndio wengi wanainamia shetani, wanagawiwa kwa utajiri. Shetani alipewa utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni tajiri, ana vitu vile anahitaji. Kwa sababu hiyo uko nayo ni yake, kama hujui Mungu. Akitaka kupea ule amemkimbilia atakunyang'anya wewe, apee ule. Amen. Vitu vyote ni vyake, alipewa. Sasa wewe unariswa, unariswa, unariswa na utendi matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata tumeondoka. Amen. Juu shetani ana uwezo wa kuenda kwa akaunti yako, hiyo pesa abadilishe ingie kwa akaunti yako. Bwana Yesu asifiwe. Uende usome iko zero na hujui ilienda wapi, lakini kumbe iliwekwa kwa akaunti yako. Nikiwa mimi nitamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Inatendekana. Wakati anawaahidi nitawabariki, anachukuanga zile zetu. Kwa sababu hatuna imani ya kutosha, hatuna udhabiti wa kutosha. Yeye anajiamini ya kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia vile alichallenge Yesu. Kwa hivyo changu ni kukuacha ya kwamba thibitisha imani yako. Tusimame.